Asante sana. Kwa majina ni Dennis. Kitu ambayo nataka kusema ni hii. Sisi tulienda maandamano, William Ruto akaua Wajaluo wengi. Na hii kitu mimi nataka kusema ukweli. William Ruto aliua Wajaluo wengi. Na AM ilikuwa ya kuua Wajaluo. Sasa kitu tu mimi naomba Raila awache hii roho ya kusema ati anasamea mtu. Baba angefanya tu hivi, hii kitu tungeendelea nayo, wakukufa wakufe, alafu tuendelee na maisha. Sababu acha nikuambie, hata Rwanda watu waliheshimiana one day na walikufa 1 million. Saa hii wa Rwanda ukimuita yeye kabila bwana atakuua. Anasemanga yeye ni Mnyarwa. Sasa hapa Kenya mimi nashindwa na Raila. Raila sijui nani alimshika mkono akampeleka hospitali. Bwana alikosea. Vile aliona tu mtu ame hivi, anaona damu anasema hayo maandamano tena sitaki. Akampeleka mpaka mochari. Sasa hapo ndio alikosa kabisa. Baba ana roho. Baba, kama umeshindwa hii kitu unipe. Mimi nitakubali mkanyagane. Mkanyagane. Mkishamaliza kukanyagana, nawaambia sasa barabara ni hii ya State House. Ruto walai bilai, hapo ndio tunaweza mtoa kwa hiyo State House. Lakini kitu ati mtu mmoja amekufa, baba anaona huruma. Bwana, uongozi haina huruma. Uongozi inachukuliwa cha nguvu hata huko binguni. Mimi nasemanga ukweli. Hata huko binguni walikufa almost 100. Ndio maana watu wengine wakapata nini? We, sijakufa, ni Mungu tu alinisaidia sikukufa. Unaona?
Beba hiyo.
Sasa acha mimi nawaambia sababu acha niwaambie. Kama hii nchi wananchi hawataamua, hakuna siku utaona free and fair election. Hakuna. Na wewe kama unataka kuwa rais, lazima, acha nikuambie, lazima na mimi 2027 nitawamobilize sababu nyi wote ni wajinga, hamna kazi. Ai.
Patia yule. Number 3.